Nipe Code.
Karibu sana kwenye Nipe Code. Kama ambavyo unajua kodi tunakuwa nazo kodi zote za kutosha. Though mambo yalikuwa mengi sana kwa wiki nzima, lakini mimi nimekuja kukudondoshea kodi moja mpaka nyingine. Yes. Kwenye mitandao ya kijamii kila siku mambo mengi yanaibuka.
Nipe Code.
Irene Uwoya ni moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri sana, ya wako kwenye top 3 au top 4 ya mastaa wenye mshiko wa pesa. Yes. This time Irene Uwoya bwana ameingia kwenye habari tofauti kabisa kwenye Nipe Code. Inasemekana kwamba anachukua pesa kwa Watanzania, watoto wa Mama Samia, alafu anachukua kwa staili tofauti kabisa. Hebu sikiliza malalamiko, alafu tutakuja kuifungua vizuri sana hii kodi.
Nipe Code.
Yaani iko hivi Damasa,
Ndio.
huyu Irene amesema sijui kwamba anasaidia watu kwa kutumia exchange money. Sasa mimi nitamtumia, unaona, maana aliniambia kwamba exchange money sijui za 15,000 au sijui nini zimeisha, ni za watu maalum, zilizobaki ni 85,000, ambapo sijui unapokea milioni ngapi huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe, mi nikasema sasa, nikamtumia mara kwanza shilingi 10,000, mara pili nikamtumia 5,000, ikawa jumla 15,000.
Ndio. Ndio.
Akaniambia kuna makato. Hayo makato anakuja kuniambia baada ya kutuma hiyo pesa.
Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Haya, akaniambia makato, nikamuuliza makato yake shilingi ngapi? Akaniambia makato 39,980. Umeona?
Ndio.
Nikamtumia message, Irene, Irene, nimeshatuma. Akaja kunijibu, sio secretary anakusubiri ndio wangu. Sasa jamani, mimi hayo makato kwanza, Irene tuwe mwenyewe. Mtu gani unamsaidia mtu afu akutumie hela afu ndo umsaidie hela kweli?
Kwani wewe unamzungumzia Irene gani?
Irene Uwoya
Irene Uwoya huyu huyu Irene Uwoya, Mama Krish.
ndo huyo. Ehe, ndo anasema anasaidia watu kutumia exchange money.
Umejuaje kwamba ni Irene Uwoya?
Sasa jamani, mbona mimi hayo makato ya kusema aje kusema baada ya kutuma pesa?
Wewe samahani.
Aya, okay.
Samahani. Samahani.
Nimeshatuma hela yangu. Kama mimi siwezi kutuma tena hiyo makato. Unaona? Hajibu meseji. Naona.
Wewe umejuaje kwamba huyo ni Irene Uwoya, huyu huyu Mama Krish?
Kwa sababu gani? Hapa DP yake inaonesha ni yeye, hapa DP yake inaonesha ni yeye, Irene Uwoya. Pia hapa kuna nini, kuna hii namba hii, ukibonyeza pale kuna picha DP, sehemu hapa imeandikwa Irene Uwoya, Irene Uwoya 80 Tanzania Female Movie Star and Business Woman African and Boss Lady.
Ndio.
Umeona? Akaa anasemaje? Hii hapo, ngoja nikusomee Damasa, ngoja nikusomee.
Ehe.
Inasema, hello mpenzi wapendwa wangu, kama ni mjasiriamali, mama lishe, machinga, una shida ya ada, una shida ya mkopo, unataka msaada wa exchange money ambao ni msaada wa kipesa, unatumia pesa hapo ni muda huo huo kulingana na pesa yako. Hivyo nasaidia wengi, hasa wasichana. Napenda wasichana wafanikiwe, tuwe mbali kimaendeleo. Basi kama una shida na una nia kufanikiwa, unahitaji msingi, mtaji wa biashara, una kianzio kidogo, unataka zaidi, nitafute kwa namba yangu hii ya WhatsApp. Ndio hii namba nilomtafuta.
Na namba yake mwisho ngapi? Huyo Irene Uwoya wako wewe.
Hii ya WhatsApp 17.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa una maoni gani hasa?
Ndio hii. Na hapa kuna sehemu nyingine imeonyesha kuna mtu kama ali screenshot akaeka, anashukuru kwa kupokea hiyo pesa.
Nini ambacho ulitaka Nipe Code tukusaidie? Na ulivyotuma hela limetokea jina gani?
Kaniambia jina jina, ngoja. Ngoja nikusomee jina hapa.
Kasheshe. Kumekucha jamani.
Jina yuko online hapa sasa hivi namuona, na message zimeenda, message zimeenda. Hajibu. Jina la secretary Mwanaisha Musa Hatibu.
Sekretari tena, kwa hiyo umtumii mwenyewe Irene Uwoya, unamtumia Mwanaisha.
Anasema huyo secretary ndo anayetoa hizo hela. Umeona?
Nikikwambia umetapeliwa na huyo sio Irene utasemaje?
Yaani mimi hapa nilichokuwa nataka nijue kama atafutwe aulize ni yeye ama sio, kwa sababu gani? Yaani hapa nikiona hata status zake anazoposti ni anajiposti yeye, mara alimposti mama yake, sijui birthday yake, na anaposti hizo hela.
Basi sawa, na sisi Nipe Code tutamtafuta Irene Uwoya hivi punde ili tupate kujua je, ni yeye? Nimeambiwa namba inaishia mwisho 17. Mambo ya Nipe Code hayo.
Nipe Code.
Unatakiwa kukifanya ni kuendelea kuwa makini sana kwenye utumiaji wako wa hizi social media, kwa sababu watakuja kina Irene Uwoya wengi zaidi unavyojua wewe, na kama hapo ambavyo tumesanuka vizuri kabisa kwamba jamani, huyo inawezekana kabisa sio Irene Uwoya, kwa sababu Irene Uwoya namba yake mwisho 28 na huyo mwingine kama mlivyosikia mahojiano yetu, mbona vitu ni viwili tofauti jamani. Tuendelee kuwa makini tunapotumia hii mitandao ya kijamii, kwa sababu matapeli ni wengi.
Nipe Code. Nipe Code.
Hakuna kitu kizuri kama kupendana. Kupendana ni jambo jema mno, lakini inapotokea mkawa mmekurufishana, jamani, moyo unauma. Unajisikia vibaya. Na kwenye hili la kuogofya, Madebe dalali ameingia sehemu mbaya sana ya kuwa mwanamume ambaye kwa namna nyingine anaonekana sio mfano mzuri, sio mfano wa kuigwa. Studio zetu tulitembelewa na aliyekuwa mkewe, unaambiwa kwa sasa tayari ameshapewa talaka 3. Jamani, inasikitisha. Dada anajua kulia huyu jamani. Dada amesikitika jamani. Jamani, jamani. Mimi naendelea kukupa kodi. Kumbuka kama una story, una mengineyo yote 07140808, tucheki, sisi tutakuja mpaka ulipo, na ikiwezekana utapata pesa yako, hata ya mafuta utapata tu. We tuletea habari. Yes, yes. Tuende tukaangalie mahojiano. Kiukweli yanasikitisha. Miroho imeniuma, nimesononeka. Kwa nini Madebe unafanya vitu hivi? Na binafsi nimemtafuta sana Madebe ili kuweza kubalance, na ndio sheria zetu kabisa kabisa. Ila cha msingi imeonekana wazi kabisa Madebe hataki kuzungumza na mimi. Akisema halo anakata, akisema halo anakata, lakini bado tunaendelea kukutafuta Madebe, na lawama, mzigo mpaka sasa umetupiwa wewe. Unashindwa kuijali familia hata kwa kidogo ulicho nacho. Kakangu unaniangusha bwana. Hebu tuende tukatazame jinsi ambavyo imekuwa kwenye mahojiano yetu hapa MAI TV.
Nipe Code.
Mambo jamani, hebu jitambulishe kwanza watu wakujue.
Poa. Kwa majina naitwa Zaudia Shabani, jina langu la umaarufu natumia kama Chanuo Nchakali.
Ndiyo. We Chanuo Nchakali. Chanuo Nchakali. Hebu tukumbushe uliact filamu ngapi, ipi na ipi?
Filamu ambayo imenipa umaarufu ni Chanuo Nchakali ambayo ndio Chanuo.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Alafu kuna Kiberiti,
Ndiyo. Ehe.
kuna Matusi, kuna Mkwaju, basi alafu na Nabii Mswahili pia niliact.
Ndiyo. We. Na nini? Nabii?
Nabii Mswahili.
Nabii Mswahili. Zote hizo ulikuwa una act na nani?
Na Madebe Lidai.
Jamani Madebe. Haya, baada ya kuact maisha ya raha na furaha, nini kilichokukuta? Mtuambie historia yako fupi.
Baada ya kufanya kazi, nilibahatika kuoa na kuingia kwenye ndoa na yeye.
Na Madebe huyo?
Na tumebarikiwa kupata watoto wawili.
Ikawaje? Mpaka leo hii tunakutafuta kwa huzuni na majonzi hivi, ikawaje?
Ndio hivyo. Alibadilika tu ghafla. Ila mimi nilimkuta tayari ameshakuwa na wanawake wengine amewaacha. Kwa hiyo nilikuwa mwanamke wa nne.
We. Watoto wangapi?
Wawili nimezaa naye.
Hongera. Na yeye ulimkuta na watoto wangapi?
Asante. Watatu.
Okay.
Kwa hiyo na kwangu akawa na watano. Alafu kuna mwingine ambaye mimi nilivyoolewa alizaa na mwanamke mmoja msanii wake pia, yeye hajamuoa.
Akawa wa sita. Alafu kuna mwingine wa mke mdogo wa saba. Kuna wengine huko nje siwajui, wananipigia tu simu kwamba niwape msaada.
Eh?
Maana yake anakataa mimba na watoto.
Unasema na mwingine amezaa na msanii wake.
Aya, kipindi mimi nimeolewa, nilikuwa na mtoto ambaye ni wa kwanza kwake. Nilikuwa naye, nilikuwa kama ana mwaka hivi na miezi. Ndio nikagundua kama amezaa na msanii wake mwingine ana mtoto mchanga, alizaa mapacha, mmoja akafariki. Kwa mmoja akawa amebaki.
Jamani. Lakini alikuwa anampa matunzo vizuri.
Siku ambayo nimefuma message, nilifuma message yule msichana analalamika, ndo nikajua kumbe kazaa na mtu nje. Alikuwa analalamika kwamba apewi huduma, watoto wanaumwa sana, wamelazwa. Mara ilifikia kipindi mpaka naona message yuko ICU huyo mtoto. Kwa hiyo baada ya kumbana sana akaniambia ndio nimezaa na mwanamke, ila siwezi kumuoa, wewe usijali mke wangu. Nitakuwa nampa huduma tu. Nikamwambia sasa mbona unamfanya analia, afu ana watoto kumbe wengi wanaumwa, mmoja mpaka akafikia amefariki. Akaambia si unajua tabia za wanawake mnapenda sana kusumbua. Kwa hiyo nikaishia hapo, sikufuatilia tena hiyo issue yake.
Ehe, baada ya hapo.
Baada hapo maisha yakaendelea mpaka nilipobeba ujauzito wa mtoto wangu mdogo. Ndo akaanza vitimbwi sasa. Akiondoka nyumbani arudi kwa wakati, anaweza kaa wiki mbili, mwezi arudi nyumbani na huduma hatoi.
Wewe.
Nikikwazana naye kidogo akiondoka anakusahau kabisa. Anaweza akirudi anachukua mabegi kwa kukomoa anaondoka na nguo. Siku mkutana anarudi.
Ana Madebe huyu huyu. Anavyoondoka, anaondoka na nguo na mabegi anakuagaje?
Yaani ananiambia atawasiliana na mimi ila akifika huko mbele ananiblock. Naweza nika block hata mwezi sijui sina mume wangu, sijui matumizi yake. Na niko na watoto wadogo.
Wangu. Na kwa kipindi hicho chote kwenye mateso ya aina hiyo umekaa nayo kwa muda gani?
Kwa sababu nimezaa haraka sana. Kwa nilikuwa navumilia wafikia hata maana mateso yalianza nilikuwa na mtoto na mimba. Kwa hiyo nikavumilia kwanza nijifungue nisiende sehemu. Alafu nilikuwa sina mtu wa kwenda kumshtakia wala sijui nitaenda kujifungulia wapi kwa sababu sijakuwa na mama. Alafu kwetu ni mbali hata nauli nakosea. Kama sina hela kula maana nilikuwa siwezi hata kutoka kwenda Kilimanjaro. Alafu watu hata ndugu nikiwaambia wanaamini kama mume wangu ni mtu mkubwa sana, hakosi pesa.
Ehe, pole, pole, usilie. Pole. Ehe. Mpaka mkafikia katika malumbano haya, wengine wanasema umepewa talaka, wengine wanasema hivi. Yaani nini kilichopelekea mpaka mkafika kwenye malumbano ya hapa mlipofika?
Hizo changamoto za kutotoa huduma, kwa nilikuwa nikimwambia hanielewi, alafu mimi sipendi kufanya interview ambayo naona itanizalilisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo niliongea nikaenda serikali ya mtaa Chanika, mateso yalivyokuwa yanazidi kwa sababu nilikuwa naondoka hanibembelezi. Basi najikuta narudi mwenyewe tu kwa sababu unaweza kukaa kwa mtu na watoto wote wawili alafu baba hatumi huduma, wewe mwenyewe unajisikia vibaya.
Ha.
Kwa hiyo naona najiongelesha tu mwenyewe narudi. Sasa nikaenda siku moja nikawa nimepanic sana, nikasema ngoja niende serikali za mtaa labda watanipa barua niende dawati. Maana nilikuwa sijui hata process zao. Nikaondoka nikaenda serikali za mtaa wakaniambia nenda kwa mjumbe, mjumbe akaniandikia barua nikaleta serikali za mtaa. Serikali za mtaa nilipofika wakamuita, wakampa barua ya wito akapewa, akaja. Alipofika nikawa nimetokea huku kwa dadangu Kimara maana niliondoka nyumbani na watoto. Nilipofika pale kwanza kesi haijaanza bado wakawa wanacheka, wanamsifia kwa movie zake. Hivyo kwa nilivyoanzisha kesi pale nilipoambiwa ongea sasa wewe yanakuumiza mpaka umemleta hapa.
Eh?
Nikaongea atoe huduma, tuko wake wawili lakini hamnaga zamu. Hiyo hainiumi. Kinachoniuma ni huduma za watoto. Kwa sababu naamini kwa anapokuwa yeye anakula. Lakini nikimuuliza kwani wewe huli? Kwa hata nikinunuliwa na marafiki zangu nisile. Kwa sababu tu nyumbani kuna watu ambao hawajala. Unajua nina watoto wangapi mpaka sasa hivi na watu wananiita mimi baba, wanategemea chakula kutoka kwangu. Wafundishe watoto kuishi maisha yoyote.
We bwana we. Kwa hiyo anakuambia wafundishe watoto kuishi hata maisha ya njaa. Eh? Jamani usilie, Kazi. Ni kazi. Na wakati anazungumza hayo, watendaji wanasemaje jamani?
Alizungumza tukiwa naye hayo sasa. Nilipofika pale serikali za mtaa wakawa ndio wametuitisha sisi wale watu wa baraza, wa mama watu wazima. Nikasema hapa sasa nitatetea kutoa la moyo. Lakini walianza kunigeukia mimi. Wakaniambia mimi ndio nina makosa. Yeye anaonekana na busara sana kwenye kazi zake, lakini mimi ndio naonekana nina maneno. Basi wakaniambia rudi nyumbani ukaongea na mumeo yaishe.
Mkarudi.
Tukarudi. Tukarudi, kila mtu alikuwa na mood zake kwa sababu hamna mtu ambaye anataka. Kwa hiyo nikawa namwambia naenda dawati, siwezi kusuluhisha na wewe. Kwanza tukaenda hospitali, akasema kakaa nje sana. Kwa hiyo simuamini. Tukapime ujauzito sijui. Tukaenda tukapima, turudi nyumbani, akapeka barua kwamba hana ujauzito. Basi tukaanza kulumbana, nimelumbana naye, nikamwambia basi bora niende dawati. Kwa sababu nimeshakushtakia kwa wazazi wako, tukirudi nyumbani mwezi unabadilika tena. Kwa hiyo bora niende kwa dawati mimi mwenyewe, hata kama hawataki kunipa barua, labda wanaweza kunisaidia. Akanijibu unaweza kuenda, lakini inategemea na mtu unayedili naye. Mimi nilisimamisha, nilikalishwa meza ya steps kipindi hicho mpaka napata jina langu. Nilikaa na Wahindi na nikawashinda kwenye kesi. Sembuse wewe hapa. Siwezi.
Kwa hiyo yeye mwenyewe Madebe anakubali kabisa kwamba anadhulumu nafsi yako mpaka kuzungumza hayo.
Aliniambia hivyo, aliniambia kwamba alishakaa kwenye meza na Wahindi akawa anapambania movie na kweli kwa kipindi hicho alipata umaarufu na akawashushaga wote. Kwa hiyo niliamini, nilikuwa naogopa hata dawati labda nikifika watafanya kama serikali la mtaa walivyofanya. Kwa hiyo sikuwa na nguvu yoyote, ikabidi niendelee kuishi. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda habadiliki yani. Ni mtu ambaye anakuambia sasa unataka hela kula, mimi nafanya wapi kazi? Yaani mimi nafanya wapi kazi? Lakini anaoa.
Ha.
Kuna vitu ambavyo vilinichosha. Kuna siku nimeamka asubuhi nikamwambia mimi nataka talaka yangu. Alikuwa ameenda Kenya kuna ofisi za DSTV sijui.
Ndiyo.
Nikamtumia message nikamwambia nimeshachoka huku Kenya na kuona unapiga picha unaposti. Yaani tatizo lako unapenda kufuatilia vitu vya mtandao.
Pole. Mtazamaji, niko na aliyekuwa mke wa Madebe. Shutuma kama mnavyozisikia, anashutumiwa Madebe, na ni kutokana na haya maelezo ambayo bado tunaendelea kuyasikia. Kwani yeye kwa sasa anafanya kazi gani Madebe?
Hana kazi, anategemea movie kwa anavyoniambia yeye, lakini
Lakini movie ni kazi.
yes, ila ananiambia hana kazi na hazimuingizii. Ila kuna siku nilikutana na msanii mmoja, mimi alikuwa ananiambia YouTube hawalipi. Na mimi kwenye maisha yangu yote ninafanya naye kazi najua hawalipi kwa sababu ananiambia hivyo.
Mbona
Kwa siku hiyo akaniambia acha ujinga, YouTube wanalipwa.
wanalipa?
Kwa hiyo ndio mjinga, unafanya kazi hata hujui maisha yako ya mbele yanakuwa. Mimi naamini tuko na mwenzangu kwenye safari moja. Sitaki kuyachunguza kwa sababu ukimchunguza kidogo anakuambia unapenda kuwa mpelelezi wa maisha yangu.
Ndiyo.
Mnaweza mkagombana hata. Kwa hiyo simchunguzi, siulizi, nikifika naweza nikapigia simu hata na rafiki yake. Kitu fulani kimetokea mimi sijui, anijulishe. Kwani mimi hajakwambia? Hanishirikishi chochote.
Mbona YouTube wanalipa? Kwa hiyo wewe ulikaa kwa muda gani ukiwa hujui kwamba YouTube wanalipa au hawalipi?
Nimekuja kujua mwaka juzi mwishoni. Ndio nilienda kuna wasanii walikuwa wanashuti Kawe. Ndio tulikuwa tunapiga piga story, akaniambia mbona umekonda sana.
Hapana, usijali. Haya yote yanapita. Yote yanapita. Na mmefanya movie zote hizo na zipo YouTube na hujapata hata shilingi 100.
Sijapata. Zeni anipe 50,000 nenda kanunue nguo tunaingia location. Nafanya kwa moyo kwamba tunachokipata kitajenga.
Kwenye kujenga familia.
Mambo hapo ndo alikuwa mengi. Kwanza nilianza kushtuka kipindi ambacho director wetu anaitwa Keito Kae na alikuwa makeup wetu designer anaitwa Och Kiota.
Ndio.
Alikuwa analalamikia sana, mume wako anatuonea sana, hatulipi. Kazi zinaenda, yeye anajenga, anajenga Lindi. Sasa ndo nikawa naanza maana nilikuwa sipo nao karibu, yani sitaki kuwaweka karibu. Kwa hiyo walikuwa wananiambia, nikawa naambia Keito, Kweli akaniambia kwa hiyo ipo siku sisi tutaondoka. Tutamwacha atafute timu nyingine. Ndipo nikaanza kusanuka kumbe hata mimi ninavyofanya naonewa basi. Afu wenzangu ni wanaume. Kwa hiyo ilipofika mwaka jana au mwaka juzi mwishoni kila mtu akatawanyika. Nikamwona Uchuki yote akaondoka anachukua tunzo za watu wengine. Wasanii tulikuwa tunafanya nao kazi, kuna mmoja anaitwa Maisara na macho makubwa, Idabol.
Mm.
Na akawa amesambaratika japo aliolewa lakini akaachana naye tena.
Mm.
Akimwambia shuti anamwambia naomba hela. Basi hapo ndipo nilipoanza kujua kumbe mambo yamebadilika, wenzangu mpaka walalamika kwa sababu mimi mke sijui kilichopo ndani yake ananifunga.
Mm. Ndani.
Basi akanipa talaka zangu.
Eh.
Before hapo alinipa talaka kama moja, nilikuwa mzazi wa mtoto wangu mdogo.
Mhm.
Kisa alikuwa anakaribia kuoa. Kwa akanipa talaka, nikamuomba msamaha japo sio kosa langu, ili tu tuwe na amani tulee watoto kwa furaha.
Mhm. Mm.
Akaifuta. Alifuta, tukaendelea na maisha. Ndio baada ya wiki kama hivi ndio nikaambiwa anaoa mke mwingine, afu anampeleka kwenye nyumba hiyo ya Chanika ambayo tulikuwa tunajenga.
Kwenye hiyo nyumba ya Chanika wewe umeshiriki vipi kama mke?
Kuna movie moja inaitwa Matusi, iko YouTube.
Mm. Mm.
Sehemu ya kwanza kabisa nimeonekana kama producer kwenye hiyo movie.
Mm.
Inanifanya vizuri sana hadi nikapata tunzo ya YouTube.
Mhm. Okay.
Kwa alikuja akaniambia mimi na tamthilia mke wangu ndo kanioa kama nina miezi 3.
Mm.
Na mtoto mdogo hapo wa kwanza. Akaniambia na tamthilia inaitwa Matusi inakufaa sana, lakini sina hela ya kufanya.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia hujawahi kutamani kutoa hela afu ukawa producer ukafanya nikajaribu uwezo wako labda.
Mm.
Nikamwambia sawa, naweza. Ila unatakiwa sasa utafute hela mwenyewe. Ukiwa producer maana unatakiwa ujipambanie mpaka upate. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Madebe. Ehe.
Nilipambana usiku, tulikuwa tunazamu na huyo mwanamke nilomkuta kwenye ndoa.
Mm.
Nilipambana usiku wa manane, nimemwacha mwanangu hadi na jirani.
Mm.
Nimeondoka hadi Temeke, kuna rafiki yangu alikuwa anasafiri na magari. Nikamwambia nikopeshe hela, nataka nikafanye kazi movie.
Ehe.
Utaiona nitakupa. Nikawa namdanganya nini nitakupa.
Eh.
Kwa hiyo baba akaniambia hamna shida, nitakukopesha lakini uniahidi kama utafanya kazi uonekane. Nikamwambia.
Mm.
Nilipokuja nikampa hela, nikamwambia hii hapa, akaniambia sawa.
Shilingi ngapi?
Alinipa kama 800,000 hivi baba.
Ehe.
Akaniambia kitoka movie utanipa, nikamwambia eh. Nikaja akaniambia sasa hiyo hela kaa nayo. Ngoja mtafutie director ndio huyo Keitokae.
Mhm.
Watafute watu wote tunaofanya nao kazi walipe wewe, mimi sitaki kuwalipa. Wajue wewe ndio producer na unaenda kuproduce movie.
Ndiyo.
Nikamtafuta hadi msanii ambaye nitacheza naye mimi kama, nikamwambia, akaniambia mimi nitakuwa mjomba tu kwenye movie. Nikaenda kufanya movie ikaitika sana. Yaani alikuwa ananiongezea tu baadhi ya vitu nikikwama ananisupport.
Mm.
Basi akaniweka producer, movie ikafanya vizuri sana yani.
Ehe.
Nilivyofanya vizuri katika mikataba ambayo inakuja sasa ndio ninasainishwa kama shahidi.
Ehe.
Kipindi kwenye movie nimeandikwa ni producer.
Ehe.
Alafu nikawa shahidi.
Eh.
Nikaona ni mapenzi labda. Yaani mimi sikuchukulia hiyo kama si ya hiyo movie, sio anapoingia mikataba, sio nini.
Na mikataba ya nini hiyo ilikuwa? Eh.
Mpaka tunzo inakuja ile sio ya YouTube imeandikwa Madebe Lidai. Siku doubt, nikasema tunafanya mimi na mume wangu kwa madhali kaniweka producer, hamna shida, nimeonyesha uwezo wangu at least.
Mm.
Kwa zile matusi zote zinazokuja zinazotoka mpaka ya 8 mimi nafanyishwa. Kumbe ziko chini yake mimi sijui. Umeelewa? Basi ndio ikawa hivyo, akaniambia sasa hela tunaoipata tunabidi tujenge ndio Chanika, maana mwanamke mwenzio nilimpa hela akashindwa kupambania, anatuma kwao. Kwa hiyo kiwanja inabidi ukisimamiwe kijengwe. Katika kusimamia ndio naenda kushuti Matusi kamba shemeji yangu mkubwa, wananificha sasa. Mimi niko kwenye gari ya location, wananong'onezana kwenye gari. Yaani mpaka nimekuja kujua ni kipindi muda umeenda na wao anapeleka mwanamke pale kwenye ile nyumba.
Mm.
Nikajua kumbe nilikuwa nafichwa.
Eh.
Nikamuuliza shemeji, kumbe ulikuwa unakuja site kujenga sehemu ambayo naambiwa tutaenda kujenga wote, tutafanya hivi. Akaniambia ndio, kwani mume hajakwambia kama alikuwa anashusha pale ninaenda kujenga? Maana tulikuwa tunaenda kushuti Masaki. Kwa hiyo inabidi tumwache nje hapa na mvuti.
Eh.
Anashuka anakuja Chanika huko.
Eh.
Akaniambia ndio, mimi nijua amekwambia nyie ni wanandoa. Nikamwambia hata sijaambiwa. Kwa aibu ile nyumba imeshakuwa tayari, akanichukua akaniambia twende na mimba sasa mtoto mdogo kubwa. Akaniambia twende lakini hautokaa mpaka ujifungue.
Mhm.
Ndio nimefika pale kwenye ile nyumba nikaonyeshwa kwa mwezi mtukufu. Mafundi wakawa ndo wanamalizia malizia. Tumekaa pale tumesha
Wakati wewe unaonyeshwa yeye alikuwa wapi Madebe?
ana
Wakati wewe unaonyeshwa na shemeji yako yeye alikuwa wapi? Kwa nini yeye mwenyewe asi eh?
Yesu shemeji yangu alionionyesha. Yeye ndo alinipeleka sasa baada ya aibu ya yule shemeji kuniambia kweli kama yeye mbona nyumba ishasimama kabisa.
Ah, okay. Ehe.
Nikaenda hadi pale. Nimefika pale Chanika tumekaa na watoto mpaka watoto wake tuliondoka nao.
Mm.
Tukawa tumekaa nimepika futari wamekula watu wote tukaondoka. Akaniambia umependa? Nikamwambia Basi tutahamia kujifungua. Nilikuwa yeye na mimba miezi 8. Nikarudi Temeke. Tumekaa Temeke pale. Ndio process ya leo babangu anakaribia kumwa yeye nakwambia yuko na Chanika tu. Kila siku anashuti Chanika. Kumbe mwanamke wake anakuja akiwa Chanika wanakuja wanakaa kwenye ile nyumba. Mafundi hapo wanakaa wanapika anaondoka. Kumbe ndo anakaribia kumlipia mahari. Mpaka siku ambayo anataka kwenda kumpeleka anafanya ndoa akamwambia msimwambie mke wangu. Nitamwambia mwenyewe, kaambia familia yake. Ila kuna wifi yangu mdogo wake wa mwisho akaja ndo akaniambia kaka anaoa, lakini kinachotuma anampeleka mwanamke kule kwenye ile nyumba ya Chanika.
Nipe kodi.
Basi nikaondoka nikaingia kwenye ile nyumba, ndugu akanipambania ndugu zake, nikaingia wakasema kama unataka kuoa basi huyu akae hapa. Kwa sababu ndo tunajua anapambana sana na wewe kwenye kazi. Nikaingia hivyo hivyo kwa anafanyia matukio mpaka anaoa atoe hela kula, yani atoe kabisa kagoma. Siku alianza kutoa hela, maana kaoa kama leo, afu tumekaa kama siku mbili babangu mzazi anakufa. Alikuwa anaumwa kipindi anaoa babangu anavalishwa pampers na anajua. Kwa ndo tumeondoka Moshi, asante.
Jamani, pole sana.
Tumeondoka kuzika. Akasema naenda, nikamwambia si uko honeymoon kwanza nilikuwa sitaki aambiwe, ila mamake akasema lazima tumwambie. Basi akaanza kutoa kile atoa 10,000, 7,000, na watoto wadogo hapo.
Kwa siku.
So unaweza kupa 7,000 asirudi siku tatu. Kwa hiyo inabidi uwe mjanja sana kucheza na simu na marafiki zako kuwaomba pesa. Yaani kwanza sitegemeagi sana pesa yake hata akirudi kulala nyumbani. Huwa kalala ananiambia unapenda kuchezea simu usiku. Nakaa mpaka saa 8 ili tuamke tule. Kwa hiyo nakuta na chat sana usiku. Kumbe mimi naomba hela. Maana naomba unisaidie mtoto wangu anaumwa. Naogopa na sijui naumwa sana leo niko hospitali nimelazwa. Ili nipate hela ya kula. Kwa akiondoka akiacha hata ile 5,000 7,000. Kwenye simu yangu labda nina 10,000 20,000 naona itanisapoti. Akanizibia kazi zangu zote nikitafutwa na watu wanawaambia dau kubwa. Mpaka nakutana na watu wananiambia tena kuna kazi ulikuwa unatafuta ulienda nao sana sana, mama yako alituzingua akasema 500,000, ni milioni 5. Niliumia wakati nyumbani kwangu na 7,000 au 10,000. Nikamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo. Mngenitafuta mimi mwenyewe. Kagoma kutugia namba yako, akasema tuongee naye ndio meneja. Na huku kazi zake kaniblock, akaniambia sitokufanyisha tena kazi. Kwa sababu umekuwa jeuri sana. Kuna siku nilikuwa location kwa kuna wanawake. Sijui hata kosa langu lilikuwa nini, akanijibu vibaya sana. Alafu tumerudi nyumbani kwa movie ya mwisho mimi kucheza naye inaitwa Mkwaju. Akaniambia sitakuchezesha tena movie, alikuwa ameoa. Sikuchezeshi tena movie zangu. Umekuwa jeuri, utakaa hapa hapa nyumbani.
Alikujibuje?
Alinijibu vibaya sana. Alikuwa yaani kanitoa utu thamani yangu. Yaani unapenda kuongea ongea si upoje? Tunakuita kuja kushoot huko. Yaani alinitoa kwenye mood hiyo siku, maneno siwezi kuyakumbuka. Nikawa namwambia basi sawa, sitoshuti tena na mimi. Yaani kama nimekosa mpaka wasanii wake wakanifuata pembeni. Chenu basi. Madebe tunamjua na mwanamke hapa ndio maana akakufanyia hivyo. Ila sisi ni mashemeji ndio tunajua siri zake. Ila wewe kuwa mpole. Basi nikaenda kushuti tu hivyo hivyo mpaka movie tukaimaliza. Ikatoka hata imetoka hata sijui sijalipwa. Zinatoka za movie zote unazoona zimetoka sijalipwa hata moja.
Ukiambiwa umwelezee Madebe ni mwanamume wa aina gani kwenye maisha yako?
Binafsi sana.
We.
Hapendi mwenzie apate.
We.
Ndicho ninachokijua. Sina haja kwamba nimuongelee mabaya. Ni baba wa watoto wangu kabisa.
Jamani.
Ni mwanaume ambaye nilimpenda nikamwamini. Nilifanya kila kitu ili tuishi. Kwamba ni mtu ambaye ninampenda sana. Kwamba alikuwa siwezi, yani nikitajua neno talaka mimi naumia sana. Yaani naona kwa nini litajwe? Naliogopa.
Eh.
Na ilifikia kipindi nikawa mjasiri namwambia nataka talaka yangu. Kwamba nimeshachoka. Kuna siku nikawa na watoto wangu asubuhi mpaka saa 1 hawajala.
Basi basi. Mpaka saa 1 jioni.
Hakuna mtu alioniamini, kila niliyomuomba hela kwa hiyo siku. Ilikuwa ni siku mbaya sana.
Jamani.
Walikuwa waamini kama Madebe hawezi kunipa pesa.
Pole.
Nikienda sheria gani nitaenda kashaniambia yeye ndo anaweza kuongea sana. Kwa hiyo nikawa nahisi kweli nikifika sina baba sina mama. Nitatetewa na nani?
Jamani.
Lakini mwisho juzi nikafanya maamuzi. Nilikuwa nimelala asubuhi, ilikuwa mwaka mpya kesho, siku ya mwaka mpya kesho yake. Nikafanya maamuzi kwa sababu
Basi usilie, basi punguza kulia basi. Ukilia sana utaumwa na watoto itakuwaje? Nani atawasimamia? Sawa? Pole.
Pole. Ilipofika tarehe 1 ndo ukaamua ufanye maamuzi.
Yes. Maanake nilikuwa nakwepa sana.
Jamani.
Mwaka juzi niliondoka nyumbani kwangu.
Eh.
Nikamtafuta Mambi.
Eh.
Nikamwambia nataka niongee na wewe. Nataka nitoe dukuduku langu.
Mm. Mm.
Akaniambia sawa, Dashanu, nikamwambia eh. Nikamtafuta hadi Kwisa.
Mm.
Akaniambia sawa tutafanya na wewe kipindi.
Mm.
Siku hizo hizo mbili si bado natamani kuishi kwangu.
Eh.
Nikapatana na mume wangu. Mambi aliniweka hadi kwenye kipindi akasema nitafika studio, sikuenda. Nikajikuta nisharudi.
Eh.
Kwa hiyo sikufanya chochote, nikasema sasa naenda kumdhalilisha afu bado mume wangu unamtaka.
Eh.
Kwa hiyo itakuwa najifedhesha mimi na mume wangu kama nitarudi tena.
Ndiyo.
Basi nikaondoka zangu nyumbani kwangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ile juzi nikasema siwezi, navunja ukimya. Nilipompigia Mambi akaniambia sikuamini tena. Naweza nikapanga kipindi usije.
Mm.
Basi akaniambia nakupa namba ya ndo Mbengo, nini Mbengo sisi.
Eh, ndiyo.
Akaniambia nakupa, kuna binti anaitwa Laina utafanya naye. Kama ukiweza kweli, nikiamini umesimama imara, umefanya, nitajua kweli una uhitaji sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu tunapanga afu unaharibu. Bado unampenda mume wako. Nikafanya ndio Tanzania wakaiona.
Mm.
Basi kuna walioniamini, kuna ambao hawajaniamini. Ila as long as nimetoa ya moyoni, natamani tu wajue kwamba nimeshaachika.
Mhm. Mm.
Alinipa talaka 3 na akaweka shahidi Mungu. Na bado akarudi akaniambia hatuwezi kuachana, talaka si nimeandika mimi. Mimi ndio nimekwambia kwamba hatujaachana, talaka achana nayo. Lakini mimi nilikuwa nasisitiza mimi ni Muislamu, najua kupa talaka 3 tena shahidi Mungu ni kubwa mno.
Eh.
Kwa hiyo toka hapo nikawa si
Ni kosa gani lilofanya mpaka ukapewa talaka tatu?
mimi ndio nilidai kwa sababu ya njaa, yupo Kenya huko DSTV, alafu mimi huko nyumbani hajaniachia chochote, kakaa kama mwezi.
Ah.
Yaani alikuwa kwa bi mdogo afu akaondoka huko huko akaondoka Kenya.
Okay.
Hajaniaga, mimi nilikuwa naona Instagram tu yupo Kenya. Baada ya kutuma message akajibu vibaya, unapenda maneno watu toka haja.
Mm.
Unapenda kula nyumba hiyo, ukifika lazima usikie kula kula. Kesho niambia lakini kuna watoto, ningekuwa mimi mwenyewe nisingetaka hivyo vitu wala nisingegombana na wewe.
Mm. Mm.
Ni watoto wako.
Mm.
Unahisi mimi nina watoto hawa tu?
Mm.
Ah, nashindwa kuongea, nahisi nina pressure sana. Siwezi tena.
Pole, pole sana. Na naamini ameona mahojiano uliofanya kwenye TV tofauti tofauti, mpaka hapa. Wewe amekutafuta?
Hapana. Hajanitafuta na akaunti yangu ya Instagram ya na email, mimi na password. Kwa anaingia muda wowote. Na alivyoona interview ya kwanza akaingia akapost. Yaani akapost kama mimi na yeye tupo kwenye mapenzi. Akawa anaiharibu interview.
Kwa hiyo akaposti kwenye akaunti yako.
Akapost kwenye akaunti yake kwanza kama tuko pamoja.
Eh.
Alafu kwenye akaunti yangu akaandika X Insta story.
Akaandika?
X, yaani alama X. Alafu akaandika X na makopa makopa amevunjika moyo. Leo asubuhi nimeamka nimekuta akaposti sijui ni neno gani Insta story ipo. Alafu akapost kwenye akaunti yangu tangazo la movie yake mpya anayoiachia. Kwa mimi nilivyoingia kipindi nishafika Wasafi nikaifuta ile nini.
Mm.
Alafu nikapost ile bango la Wasafi. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo yeye anakuchukulia kama mkewe.
Yaani anafanya hivyo kwa sijui.
Amesharudi kutoka Kenya.
Anaogopa sana. Kuna mtangazaji wa Mengo TV wanaofanya naye interview.
Mm.
Aliniambia Shanu, lazima tupate interview ya kwako, tushaipata. Tunataka na ya Madebe. Ili tukitoa hii na ya Madebe ipo.
Mm.
Nikawapa muda sawa fanyeni.
Mm.
Wakampigia simu akamwambia siko, niko Mwanza. Hiyo siku nikasema yuko Mwanza, yeye yuko Mwanza.
Mm.
Nikamwambia sawa, nitajua kama yuko Mwanza. Hiyo siku sikuwa kazi. Nikamwambia Laina nataka ukae kimya. Sikakwambia yuko Mwanza, atakuja Ijumaa.
Mm.
Kaa kimya, mimi nakupigia afu.
Mm.
Kweli ajue, nikawa namuuliza, nimemletea chakula namuuliza vipi?
Mm.
Sio, nilikuwa namuongelesha vitu vitu tu akawa anajibu, sijui ni yule Laina akasema mume wako ni muuaji. Katuambia yuko Mwanza ila tumsubirie mpaka Ijumaa. Sikasema anarudi. Alipopigiwa tena akasema sijarudi, sijui nini, alafu na shoot akakata simu.
Anaonekana ni mtu wa ups and down, ups and down. Akitokea akakutaka radhi, akakuomba mrudiane, wewe utakuwa tayari?
Hapana.
We,
Siwezi tena.
amekuuzi sana eh?
Ilipofikia mpaka hapa nimechoka sana.
Nipe Code.